Eh?
Tanzania, malizia Tanzania.
Oh, Tanzania. Ah, ya. Hawa wangwana wamenikumbusha. Tafadhali. Tafadhali. Hapa kwa Tanzania nilikuwa sijasema kitu. Sisemi tawe, naona wewe umekuwa muoga sana. Niko nataja huyu mama ambaye anakula mali ya marehemu. Huyu mama Samia Suluhu ambaye alipata nafasi, Magufuli akakwenda Jongomeo, yeye akapata nafasi ya kuongoza nchi ya Tanzania. Nataka niambie Mama Samia Suluhu, niko very sure huko Tanzania hakuna Mkenya anatembea na socks kwa barabara akiuza. Watanzania wako wamejaa hapa wakiuza socks na jacket kwa barabara. Unasema ati hamuna kitu mnajifunza Kenya. Sisi tuko na kila kitu ya kuwafunza nyinyi. Sisi tunafanya kazi ya kutranslate Kiswahili kwa Waganda na tunatranslatea nyinyi Kizungu kutoka hapa. Mama Samia Suluhu, serikali inaweza kuwa haishughulikii wewe, but Wakenya sisi tunajitambua, na hii shida yetu, we are a problem to you. We can still colonize Africa. Wacha tupigane na hii uchumi tumalize. Ati Mkenya ako na shilingi 3,000 haina kazi. We shall come to Tanzania and teach you a lesson. You cannot abduct a senior counsel, a person who went to school and took time to study. Ule lawyer alijitolea kuenda kuona Raila Odinga akiwa 24 years, a young girl, a Gen Z at that time, alikuwa Martha Karua. Kila lawyer alikuwa ameogopa. Alafu mama mwingine anafunga kitambaa nyeupe kwa kichwa na miwani, eti anasema ati anatuita sisi viumbe. Viumbe ni hawa watu wako wanaomba omba pesa hapo. Hapo hao ndio viumbe. Sisi ni watu tunajielewa bwana. Ati wanasema ati wanatulisha, kwani tunachukua bure? We give them money. Tanzania akija hapa apewe 40,000 Kenya shillings, anarudi kwao kununua shamba. Tunaweza nunua shamba na 40,000 Tanzanian shillings. It tells them that sisi tumejipanga. Na sikuwa nimeongelea hili swala na nilikuwa nimesahau. Thank you for the media for reminding me. As Kenyans tunakuwa na shida hapa, lakini mtu akituguza tunashikana tupigane na huyo mtu. Si lazima hata tukue marafiki, hiyo urafiki ishe kama mnatutukana. Hakuna Mkenya anachoma mahindi huko Tanzania, lakini Watanzania wanachoma mahindi hapa na sisi hatuna shida. Kwanza tunanunua, unaweza wacha Mkenya hapa ukule kwa Mtanzania. Tunawapatia kazi ya watchman, na ndio tumesema Waluhya tumechanuka, sasa tutawachia Watanzania wafanye hiyo kazi. Ama namna gani? Mnataka kukanyanyaswa namna hiyo?